Oh, saying it's like, thamani ya mwanadamu haipo katika cheo chake wala mali zake wala katika nafsi yake. Thamani ya mwanadamu ipo katika sifa zake. Ubora sifa kumkubali Mola wake, imani na yakini juu ya kuwepo kwake. Mazingira yetu yanadhihirisha uwepo wake, ardhi tunayoitembelea inavyotunyeshea mvua, jua linavyowaka, inavyostawishwa mimea. Mabadiliko kwanza siku kuingia mchana, yana mazingatio makubwa kwa watu wenye fikra pana, taalimu, taaluma, soma someshana, mnachokiona mnaonyeshana, faida kubwa itapatikana. Swala kupatikana, ujuzi unatakikana, ujuzi na utambuzi, fumbuzi baada ya uchunguzi. Ofa kabambe chana na wazusha pambe, tujipambe na sifa ucha Mungu anayesamehe madhambi. Oh. Baada ya imani na yakini, ipaje kutafuta elimu ya kujikimu, tuweze kuwa makini. Haki itafatwa, batili itapigwa chini, masi yatachwa, inshallah taanza kujihini, taanza kuwathamini viumbe zetu kwa ukarimu, kwa kufanya ikiram tutavaa kirimu. Michael Jackson kabla jafa na sketi alislimu, anyway tuipotezee kama ina muhimu. Rejesha haki za viumbe tukitaraji haki toka kwa mwenye kurithi, mwenye kubaki. Kivoo safi, fanya mambo kwa ikhlasi, ukisahihisha nia utafurahia bila wasi. Waite waje Mola kwa Mola kwa wingi sana, tuite katika kila hali ya uvana na hali ya utwana. Toka kwenye fikra finyu kwenda fikra pana, toka kwenye kinya vitu kumwelekea mwenye vitu. Subhanallah. Yeah, gonna die, gonna die, gonna die, oi. My saying is like, sifa njema zote zake ambaye halali asizie sahau, ambaye jizaji zaliwa alitupa fikra hii pana ambayo tumegawana nanyi na gonna die, yo. SAIGON Diplomat, hash, no slang. No saying tujipendekeze kwa Mwenyezi Mungu, inshallah faida kubwa itapatikana. Oi, naam, baba.